Kumbukumbu za mabavu ya SaniAbacha. Namba 1. Wole Soyinka, mmoja wa waandishi nguli nchini Nigeria. Ni mmoja kati ya watu walioonja machungu ya kwenda kinyume na matakwa ya Abacha. Soyinka alisakwa sana na kutakiwa kuuawa tangu mwaka 1993 kutokana na namna ya uandishi wake uliokuwa ukimpiga vita Abacha. Ili kuokoa maisha yake, Soyinka alitumia pikipiki ambapo alifanikiwa kukimbia nchi jirani. Abacha akatangaza adhabu ya kifo kwa mwandishi huyo. Soyinka alirudi Nigeria mnamo mwaka 1999 baada ya kifo cha Abacha. Kumbukumbu ya pili, Rais Olusegun Obasanjo naye aliwahi kuonja motomoto ya Abacha. Kutokana na kuwa mwanaharakati na mwanasiasa, Abacha akaona isiwe kesi. Akaamuru kukamatwa kwa Obasanjo na akamfunga huku akiwa na kesi ya usaliti, kwani aliambiwa alitaka kumpindua Abacha madarakani. Obasanjo alifunga pamoja na mkuu wa majeshi Bwana Oladinyo Dia na Shehu Yar'Adua ambaye alifariki akiwa jela. Jambo la tatu, kulikuwa na mwanaharakati aliyeitwa Kenule Benson Ken Saro-Wiwa aliyefahamika zaidi kwa jina la Ken Saro-Wiwa. Huyu alikuwa ni mwanamazingira aliyepambana vikali na makampuni ya wageni yaliyokuwa yakiharibu mazingira ndani ya mji wa Ogion pasipo kuzingatia afya za watu wa mji huo na Nigeria kwa ujumla. SaniAbacha alichukizwa na harakati hizo kwani zilimharibia, hivyo kuamuru kunyongwa na kuuawa. Nchi nyingi zililahani kitendo hiki mpaka Jumuiya ya Madola ikaamua kuitoa nchi ya Nigeria kwenye wanachama wake kwa muda wa miaka 3. Huyu ni mmoja kati ya viongozi wengi waliouawa kikatili. Namba 4. NelsonMandela alipewa ahadi feki na Abacha ya kutokumuua Ken Saro-Wiwa pale Mandela alipoitembelea nchi ya Nigeria na Abacha kumwahidi kulishughulikia swala hili la Wiwa kwa umakini pasipo kumzuru. Tukio namba 5. Papa John Paulo wa Pili pamoja na Desmond Tutu kwa mfano waliingilia kati na kumwombea msamaha aliyekuwa mshindi wa uchaguzi wa urais na kujitangaza Rais Bwana Moshood Abiola aliyefungwa jela kwa muda mrefu pasipo hukumu yoyote. Abacha alitoa tena ahadi zake pasipo kushughulikia hilo. Na hiyo ndiyo sehemu ya kwanza ya kumbukumbu za mabavu ya SaniAbacha. Na mimi msomaji wako wa story naitwa George Mirambo. Utanipata katika Instagram pamoja na Facebook. Vile vile usisahau kusubscribe katika YouTube channel yetu.